Tazama M15 TV, naitwa Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian, niko na Nasoro, tunazungumza ya kimichezo. Nasoro, uko vizuri?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka kufika mpaka siku ya leo, na tunawatakia kila nani Mungu awalaze mahala pema ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, wao mbele sisi nyuma.
Sawa, Nasoro, tuambie kuhusiana na umepokeaje Yanga kupeleka mechi zenu kule visiwani Zanzibar na mmeukimbia uwanja wa Mkapa, mmewachia Simba Sport peke yake.
Kwanza mimi nimepokea vizuri na nimefurahi sana kuhamishiwa mechi uwanja wa New Amani kwa sababu Yanga ni timu ya wananchi. Ukizungumza timu ya wananchi, kwa hiyo Yanga wapo kila sehemu ya Tanzania. Ukizungumza sehemu ya Tanzania, Zanzibar naye ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kwenda Zanzibar ni vizuri kabisa kwa sababu Zanzibar kuna mashabiki wa Yanga na kuna wanachama wa Yanga na kuna viongozi wa Yanga majumbani kwao sawa Zanzibar. Kwa hiyo kama tukienda Zanzibar, maana tumeenda kwa hapa fursa kwa wenzetu Zanzibar nao kwenda kuyaona hatua ya makundi.
Na uhakika kule au kuna nini kule?
Labda nikwambie uwanja wa Zanzibar Yanga una bahati nao sana mechi za kimataifa. Yanga hajawahi kufungwa mechi ya klabu bingwa uwanja wa Amani New Amani. Na mechi ya mwisho Yanga uwanja wa New Amani alishinda goli 5. Kwa hiyo sisi hatuna shida kabisa na New Amani. Tunaenda kuwaonyesha watu wanasema uwanja wa New Amani sio mzuri. Sisi tunaenda kuonyesha uwanja wa New Amani jinsi gani unavyotumiwa.
Lakini tumeona Azam pia Singida wapo kule, hauoni kama kuna namna gani vipi ambayo mmeenda kuwaingilia, kwa sababu na wao wanasema kule mmekimbilia kule, mmewachia Simba huku, kwa sababu mlikuwa mna nafasi ya kucheza pia na Simba. Timu sio nyingi ambazo zimebakia kutumia uwanja huu.
Uwanja wa New Amani hata watu hawawezi kwenda kubanana jinsi ya kucheza mechi. Kwa sababu Yanga anacheza klabu bingwa, Singida na Azam wanacheza kombe la shirikisho. Yanga anavyoanza kucheza tarehe 22 uwanja wa New Amani, Zanzibar na Azam na mwenzake Singida wao watakuwa wanacheza ugenini. Awamu ya pili wao wanavyocheza nyumbani, Yanga atakuwa anacheza wapi? Ugenini. Kwa hiyo hakuna mtu anaenda kuzuiliwa kucheza uwanja wa New Amani. Na pili, kuna neno moja hili napenda sana, mnapenda sana kulitumia. Mnasema sisi nani uwanja wa Benjamin tumemkimbia Simba.
Kumbe
Sisi Simba tunamkimbiaje? Tupo naye kundi moja. Katika timu duniani inaogopa kucheza na Yanga uwanja wa Benjamin William Mkapa mmoja hapo Simba. Mkapa ya kwanza Simba.
umewaza ni sababu gani ambayo imewapeleka kule Zanzibar na sio hapa Benjamin Mkapa?
Hakuna sababu yote waliotupeleka. Sisi tumeenda kubadilisha upepo.
Hiyo ndio sababu.
Ya, kwa sababu mechi zote tunacheza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mwaka huu tumeamua tubadilishe upepo tuende tukacheza wapi? Zanzibar. Na hakuna shida yoyote. Uwanja wa New Amani kuna geti la kuingia, hakuna geti la kutoka.
Na huo ndio tena ukafungua milango ya wananchi kwenye mashindano hayo.
Sisi tunaamini kabisa uwanja wa New Amani ndio unaenda kutupeleka kucheza nusu finali wa klabu bingwa. Kwa imani zetu kwa Yanga Afrika, kwa kutumia uwanja wa New Amani tunaenda kuishangaza Afrika. Na shehe wangu tunawapa salamu hao wanaoenda kucheza mechi ya kwanza New Amani. Tunawaambia waje, tunawahitaji.
Kuna wengine wamesema kwamba watakuja hata huko Zanzibar.
Kina nani? Kina nani hao? Sisi uzuri wake, labda nikuambie, hakuna timu yoyote Afrika tunaiogopa. Na pili, mimi kwanza siamini ukiniambia siku kuna watu watakufuateni Zanzibar. Kama wao wanaweza kuwasaidia watu washinde, kwa nini wasijisaidie wenyewe? Nemo, umepigwa mechi 6 mfululizo. Anu umeshindwa kujisaidia mwenyewe ukamsaidia mtu. Basi hao watakuwa wandawazimu, hawana akili timamu. Kama unaenda kumsaidia mtu na wakati huyo mtu wewe mwenyewe unamshindwa, basi nitaona hawana viongozi, wana malinda kichwa.
Hamuwahitaji kuja kuwapa support kule?
Wapi? Sisi hatumkatazi mtu kuja kwenye mechi yetu. Hata mechi ya mwisho ya Malawi walikuja kuona Yanga inavyofuzu, waliona hakuona. Na wengine walikuja mpaka mgongoni jezi zao waliziandika mchizi funga. Matokeo yake wameondoka jezi wanaona aibu kuzivaa. Mwaka huu sisi tumepania, tuna kitu tunaenda kukifanya. Na tena tunatoa onyo, yoyote atoingilia mechi zetu Lazima tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nakwambia yoyote atoingilia kwenye mechi zetu, sisi tunazungumza kinaga ubaga, hatuogopi chochote.
Atakaingilia?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama mtu anabisha aje, sio za ligi, sio klabu bingwa,
Ni mechi zipi sasa hizo za klabu bingwa au za NBC? Zote.
zote mwaka huu
Mmekuja kwa ubaya.
tumezamilia ubaya.
Ila nyie hamna ubaya ubwela.
Sisi hatumfanyii mtu ubaya, she wangu.
Mna
Sisi tunaamini quality ya timu yetu na uongozi wetu. Kama utakuwa na timu bora, utakuwa na viongozi bora, lazima baadhi ya timu pinzani wakuone wivu. Kwa hivyo vitu vyote ndani ya Yanga vimetimia. Pili, Memo, kuna kitu kimoja watu wanaongea hivyo kwenye hili kundi. Nyinyi mnamuona mgumu sana nani? Hili kundi la Yanga mgumu sana mnamuona nyinyi nani? Mgumu sana mnamuona nyinyi kwenye kundi la Yanga ambaye Berkane hayupo na sisi, huyo chizi usimsikilize.
akasema Berkane.
Kwenye kundi la Yanga Berkane hayupo.
Huyo ni Simba. Huyo ni Simba.
Huyo kashapagawa. Wengine chai hajanywa.
Al Ahly basi.
National Ahly.
Al Ahly. Umesema haya huyu amekuja tena jamani.
Sasa National Ahly.
Mlikuwa hamumtaki kabisa.
National Ahly kwa Yanga ni timu nyepesi sana.
Unamaanisha?
Na maanisha na rekodi nazo. Unajua uzuri wake, mimi nina rekodi tokea uanze mwaka 2000 mpaka leo 2025 National Ahly hajawahi kumfunga Yanga Tanzania. Na Yanga hajawahi kumfunga National Ahly Misri. Kwa hiyo kila mtu ana rekodi zake kati ya National Ahly na Yanga.
Kwa mnakubali kwamba huku mtapambana naye hata kama akienda kuwafunga kwa.
Huku hatoki.
Ndio maana mmeenda Zanzibar.
Iwe mvua, hata hapa Benjamini National hajawahi kumfunga Yanga tokea ifike mwaka 2000, uanze mwaka 2000 mpaka leo 2025. Memo, kama mtu atakuja kuniletea klipu Yanga kafungwa na National Ahly uwanja wa Benjamin William Mkapa, nguo zangu nashika naenda uchi mpaka Morogoro.
Lakini hiyo si Yanga ilikuwa ya moto ile. Ile Yanga ile yenyewe.
Yanga gani wasema ya moto?
Ile ambayo ilicheza na National hapo Benjamin Mkapa.
Tumekutana nao mara tatu. Hii tunaenda mara ya 4 tokea mwaka 2000 mpaka leo 2025. Hii tunaenda kukutana Zanzibar itakuwa mara ya 4. Si ushaelewa? Hajawahi kushinda uwanja wa Benjamini. Kawauliza wengine wanaoshadadia wamewahi wana rekodi hiyo kwa National. Sisi mara ya kwanza mwaka 2016. 2016. Yeah, National anakufa hapa. Chuma Nadili Alubu Kanavalo. Tumeenda kule tukanyamazisha Misri mzima. Ikawa msiba nchi nzima vilio.
Ndio.
Hakuna anaochoma moto wala anaopiga fataki. Wakaenda kututoa kwenye hatua ya penalti. Tukaja kukutana nao tena 2014 hiyo, 2016 tumeenda kukutana nao tena. Ndio Yanga Benjamini alipiga pasi nyingi. Haijawahi timu yoyote ya Tanzania kupiga pasi hizo anacheza na National Ahly. Yanga alipiga pasi 20. Ya 20 inaenda kwa goli.
Kwa hiyo Nasoro, kwenye kundi lenu sasa, ukiachana na watu ambao wengi wanasema kwamba National Ahly ndio timu ngumu kwenu, lakini wewe naona kama vile unakataa. Kwa hiyo kwenye kundi lenu, timu gani ambayo wewe kwa upande wako unaiona ni ngumu?
Hakuna timu ngumu, zote tunafanana nao. Ukisema Farabati kaingia best loser kama Simba sio bingwa kwao. Unasema sisi tuende kumuogopa mtu kaingia best loser? Na wakati sisi Tanzania tumeingia kama mabingwa. Kwa hiyo sisi, labda nikwambie Memo, sisi hakuna timu yoyote Afrika tunaiogopa. Na pili, ukiona umeingia klabu bingwa hatua group stage, usichague timu ya kwenda kucheza naye.
Yoyote.
Yoyote utapanga nayo wewe nenda kaluke nayo. Sisi tunawahitaji Waarabu tofauti wanavyotuhitaji wao.
Unafikiri kwa nini Simba amefurahia nyie kupangwa na National Ahly?
Simba akafurahia kwa sababu anajua National Ahly lazima Tanzania atakaa.
Atakaa nani?
Si atakaa National.
Atakaa vipi yani?
Lazima afungwe Tanzania. Simba hilo analijua.
Simba.
Simba anashangilia National Ahly kupangwa na Yanga kwa sababu mechi ya Simba ya mwisho Simba na National Ahly, Simba alifungwa hapa Benjamin. Sasa Simba anafurahi, anajua mtetezi wake kaka yake anaenda kumtetea.
Na unaamini kundi lao ni jepesi?
Nani?
Simba.
Mimi siliamini kundi jepesi.
Unajua ni gumu. Kwa kati ya kundi lenu na kundi la Simba lipi gumu?
Hakuna kundi jepesi klabu bingwa.
Na huu mchezo wanaofanyia Simba, sisi tushaufanya, wao wanarudia. Sisi mwaka jana tulishangilia makundi haya, mwishoni kwake hatukuenda.
Mmejifunza,
Si ushaelewa? Kwa hiyo wao acha washangilie. Na kuna baadhi ya watu nawasikia wanawabeza sana Atletico ya Angola, hawajui. Ila watawajua.
mmewafungulia kodi.
Ila hawajui hata Atletico, ila wataenda kuwajua.
Unamalizaje Nasoro?
Mimi ninachomaliza nawaomba mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, Jumapili tukutane uwanja wa KMC.
Shukrani sana.
Asante.